Hujambo mtazamaji wetu popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Bila shaka hii ni Jalango TV stesheni nambari moja kwenye mitandao ya kijamii, na leo tuko na mchungaji Apostle ama ukipenda askofu kwenye lugha ya Kiswahili Israel Yohana. Leo anaenda kutuambia mambo yanavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona Eve Mungai wanasema ako depressed anasema ana regret kwa nini aliachana na ex boyfriend Trevor. Nataka kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu atuambie maoni yake ni yapi. Karibu sana askofu.
Asante sana Jalango TV na Penina TV na anaitwa Fay, Fay Official TV.
Fay Official TV.
Karibuni sana siku ya leo. Kuna kitu nataka nizungumzie kuhusu mtu anaitwa nani, jina lake na sina nikisahau, hata siku hizi jina lake limesahaulika.
Eve Mungai.
Eve Mungai. Kwa kweli Eve Mungai alianza vizuri na akawa anaendelea vizuri sana, na waliposhikana Trevor, alikuja kwake kama Destiny Connector, na alipokuja kwake kama Destiny Connector tunaona kwamba Eve aliweza kuheshimika sana na akawa sasa ndiye anajulikana sana kushinda mtu anaitwa Trevor, na kainuka kwa kiwango cha juu kwamba ati kwamba channel yake ilikuwa imeenda kwa kiwango cha kimataifa. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna mtu wanaposoma katika Biblia wanajua kwamba kuna mtu anaitwa Shetani, devil. Shetani kule mbinguni alikuwa ni kama amesimamia malaika wa uimbaji, na alipoona amepata sifa sana, kiburi kilimjaa, na kiburi kilichomjaa alitaka kalia kiti cha enzi cha Mungu, na hapo ndio shetani alifukuzwa kuja wapi? Duniani. Kuna kitu kinaitwa kiburi, wapendwa. Wakati umeinuliwa, kuna watu wakiinuliwa hapa hivi na watu ama mtu akikutengenezea njia, unafika mahali unasahau yule aliyekutengenezea njia na unapandwa na kiburi. Na unajua kwamba mtu yote anayeingia na kiburi, kiburi kinapopanda, kinapoingia ndani ya mtu, roho ya kiburi huwa inakushusha sana na inakutoa kutoka juu na inakuangusha chini sana, kwa sababu yule dada aliingiwa na roho ya kiburi sana, na alipoingiwa na roho ya kiburi sana, yule dada nafikiria hata kumapproach ilikuwa ni shida, ni kama una approach rahisi. Maana kwamba kuna mtu amemuinua lakini amepanda juu, amekuwa sasa zaidi wa kuabudiwa. So ile roho ya kuabudiwa ilipoingia ndani yake, hapo ndipo sasa alianza kuingiwa na kiburi. Kiburi ndio kilimtawala sana eh? So kiburi kilipomtawala sana, kila mtu anasema Eve Mungai, kila mahali Eve Mungai, Eve Mungai, Eve Mungai. So alipoimba ulipoimba wa Eve Mungai kila mahali, akapandwa na kiburi sasa, akaona sasa yeye ndio mtawala, akaona sasa ile roho ile ya kunyenyekea ikaondoka ndani yake, kiburi kikapanda, na kiburi kilichopanda ndio Eve alitoka chini akaanguka chini kabisa, akaona hata yule mtu mwenye aliyemsaidia hana maana tena kwake. Na kuna kitu ambacho mimi nataka niongelee hapa, kuna kuhusu kitu kinaitwa Destiny Killers. Destiny Killers ni watu gani? Destiny Killers ni wale watu wanaonanga ndoto yako, wanaona maono yako, maono yako yanaenda juu sana, na wanaanza kuvunja moyo, wanaanza sasa kutoa katika njia sawa, wanakupeleka the opposite way. Sasa hapo ndipo kunaingianga washauri wa uongo au tunaitwa Destiny Killers. Anakuambia sasa wewe ukienda bila Trevor utafanikiwa, kwa sababu saa hizi wewe ni brand, unajulikana sana. Kwa hivyo ukitembea bila Trevor wewe utainuka sana. Hata Trevor si kitu kwako. Saa hizi si wewe unajiweza bila Trevor. So kuna ile wana wao wanaitwa Destiny Killers, ndio washauri wanaingianga sasa, wanakushauri vile utaenda bila, hauhitaji msaada wa mtu. Mimi nasema hivi, kuna mtu hahitaji msaada, kuna kila mtu anahitaji msaada wa watu. Kuna watu wanasemanga I need God only in my life. Kwa hivyo hata kama unahitaji Mungu, pia watu unawahitaji, kwa sababu hawa watu hao Hawa watu hao pia wameletwa na Mungu kwako. So kama wameletwa na Mungu kwako, unawahitaji wale watu, hauhitaji Mungu peke yake, unahitaji pia wale watu. So Wakati ambapo sasa nani aliona kwamba kiburi kilifika mahali akaanza kupata watu, mashauri ya watu, watu wakamwambia wewe, you can move on without Trevor. Wewe unaweza umetrend sana. Kiwango chako sasa ni cha juu, ni cha star. Na unajua sasa kuna wale watu wanaitwa star siku hizi, stars, mtu akiambiwa ni star hata mavazi anasahau, anaanza kutembea uchi kwa sababu ameambiwa ni star. Mtu kama anaitwa nani huyu, anaitwaga nani huyu, ni huyu msichana huyu mama mwenye anaolewaga mara mingi. Anaitwaga nani? Anaitwa Akothee. Akothee huyu mwenye anaolewaga mara mingi. Akothee alipoona sasa yeye watu wanamsifu sana, na amekuwa star wa ulimwengu, sasa hata nguo alisahau. Alisahau hata kuvaa nguo, anatembea mpaka na chupi. So kiburi kimemwingia. So nani alikuwa amefika kile kiwango? Mtu anaitwa mnikumbushe jina lake huyu, hata jina lake nimesahau.
Eve.
Eve Mungai. Eve Mungai alikuwa amefika kiwango kile hata cha kutembea uchi. Cha kwanza kuonyesha watu kila mahali, hata kama ni kanguo anavaa handkerchief. Badala ya kuvaa nguo anavaa handkerchief, ndio anatembea naye kwenye barabara. So akafika mahali ambapo kwamba yeye she is untouchable. Na mashauri ya watu ambao ni destiny killers yakamuingia. Yakamwambia you can move on without Trevor. So watu ambao walimaliza mtu anaitwa Eve Mungai wanaitwa destiny killers. Na hao ndio watu tunafaa sasa na mjihadhari na hao, wako wengi sana. Wakati wanaona kwamba maono yako yameiva na unaenda juu sana, wanakuwa kijana wanakushauri uende the opposite way. Katika Biblia kuna nabii wa Mungu ambaye aliambiwa na Mungu, wewe nenda mahali napokutuma na usikubali kuongea na mtu yote barabarani, wala usalimie mtu yote barabarani. Ukatokea nabii mwingine ambaye ni nabii mzee ambaye alikuwa muongo, akakuja kwake na akamwambia, unajua siku hizo manabii walikuwa wameheshimiwa sana. Akasema mimi ni nabii kama wewe na nimetumwa na Mungu kwako, kwa hivyo ingia kwangu na ukule na unywe. Na alipoingia kwake, na kumbuka kwamba Mungu amemwambia kwamba asiingie mahali na asikule mahali. Sasa yule nabii akamconfuse, akaingia kwake, na hapo ndipo alipotoka na akakuliwa lazima barabarani. So kuna watu ambao katika maisha yako wanakuja kama washauri, lakini they are destiny killers. Wanakutoa katika baraka zako, wanakupeleka the wrong direction. Sio kila mashauri ya watu inasaidia. Kwa hivyo mashauri mengine ni mashauri ya kupotosha. Mtu anapokuambia sasa, wewe nao, wewe moto wa nyumba yumaga mbuka kana kiria imeretie. Sasa ni msemo wa Kikuyu inasema kwamba wewe ni mtu wa nyumba au wa nyumbani, Mtu huwa na nini, ati ndege huwa inapaa na kile kitu ambacho imefanya nini, imemeza. Umekaa na Trevor sana, umefaidika sana, wachana na huyu mtu, huyu mtu ni kabila fulani. So hapo kuna ingianga roho pia ya ukabila. Na hiyo roho ya ukabila hiyo ndio nakutaka siku hizi sana inamaliza watu, inarudisha watu chini, inafanya watu wanaishi maisha mabaya. Kuna watu katika Biblia Mungu alimwambia Abraham, toka kwa watu wako. Toka kwa watu wako. Kuna watu ambao mimi najua sasa Mungu amekuandalia baraka kwa makabila zingine. Kuna watu ndoa zao, hata kama wewe ni Mkikuyu, mimi najua labda destiny yako ya ndoa iko Kisii, ama iko Nyanza, ama iko Western, ama iko Mombasa. Na wengine unakutanaga nao ndio ni mwanaume lakini pia ni destiny connector. So ukiwa pale unasema, oh, mimi siwezi olewa kwa kabila fulani. Mimi kama ni Mkikuyu siwezi olewa kwa Mkisii, siwezi olewa kwa Mjaluo, siwezi olewa kwa Mkamba. Mume mzuri hutoka kwa Mungu. Na kile Mungu amekupatia usidharau, kile Mungu amekupatia ni kizuri. Haijalishi kinakaa namna gani, lakini kile Mungu amekupatia hicho ndicho kinachokufaa. Kwa hivyo kama Mungu alikuwa amepatia Eve Mungai jamaa anaitwa Trevor, na akafika mahali itabidi sasa nani Trevor akuwe chini yako.
Sio wewe ukuwe chini yake, Trevor akuwe chini yako. Na ikikataa kuwa chini yako, ondoka na brand yako, tutakushika mkono, tutakusupport, tutakuinua na tutakufanya brand. Alipotoka, wako wapi hao walimwambia toke? Wako wapi hao walimwambia tutakushika mkono? Wako wapi hao walimwambia sasa tutakufanya brand? Wako wapi? So ni swala ambalo ninaambia mtu, kila mtu katika maisha yake, wakati Mungu amekutengenezea njia, wakati umepata destiny connector, wachana na mashauri ya watu. Wakati Mungu ameleta destiny connector, kuna watu ambao waletewa destiny connector, lakini mashauri ya watu iliwapotosha. Na kama wewe uko mahali Mungu amekupa destiny connector, stick to that destiny connector, akufikishe mahali Mungu anataka akufikishe. Usije kufika mahali ukamewa na pembe ukasema sasa sihitaji destiny connector tena. Hapana. Kuna wengine ambao ni Mungu amemleta awe destiny connector wako siku zako zote maishani mwako mote mpaka ufike kwenye destiny yako. So usifike mahali uanze kuona tu pesa tunakuja, mpaka wakati mimi nakumbuka Eve Mungai anaitwa mpaka anaitwa contract ya 1 million, anasema hiyo si ya level yangu. Nataka millions. No, hiyo 1 million siwezi fanya, mimi nataka kuanzia 5 million kuendelea. So unafika mahali kiburi kinakuingia kabisa. Na nyingi ni mashauri mabaya kutoka kwa watu. Eve kama hangefuata mashauri mabaya kutoka kwa watu, nafikiri hangekuwa anaishi maisha ambayo anaishi. So unasemanga regret comes later. Wakati ambapo baraka zako zimeondoka, wakati ambapo destiny yako imeporomoka, usingoje destiny yako iporomoke ndiposa uanze kuregret. Stick kwa your destiny connector. Wadada mko hapa mnanisikiliza, wandugu hapa mnaponisikiliza, Mungu anapoleta destiny connector kwa maisha yako anamlete na sababu. Usiangalie tu nao mimi huyu amekuja tu ameniinua. Maana ninapoangalia sana na wadada mnisikize kwamba mimi nawapenda sana. Lakini kuna shida moja na wadada wa siku hizi. Wadada wa siku hizi hawana upendo. Wadada wa siku hizi wanaangalia huyu mtu nitakula nini kwake. Akisha kula kitu kwako, akisha kula yenye amekula, anaondoka anaenda. Love ya siku hizi 90% iko based on what do you have. Wewe ni pesa ama ni nini? Wadada wengi siku hizi kile kiko katika maisha yao ni kuomoka. Wanataka waomoke na vijana wa watu. Wanataka waomoke na wazee wa watu. Hiyo ndio kitu iko ndani ya maisha yao, kuomoka, kuomoka na wazee wa watu, kuomoka na vijana wa watu. Na ukiwa na lengo kama hilo hautafika kwenye destiny yako. Focus. Ni vizuri sana ufocus mbele. Focus na kile ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Ukipata destiny connector, stick to that destiny connector. Na Mungu akikupatia ndugu, ukiwa unataka, kama unataka mchumba, omba Mungu akupe mchumba. Usipende mchumba kwa sababu ya kile ambacho wako nacho. Kikiisha utafanya namna gani? Utaondoka. Usipende mtu kwa sababu ya vile alivyo. Kuna wengi sana mimi naonaga siku hizi kama ni wadada wadogo saa hizi ambao maisha yao yameharibika, wengine ambao wameuawa hata premature death, wamekutana katika nyumba zile zinaitwanga nini kule madangulo kule, wameuawa kwa sababu nia yao hawakuenda pale kwa sababu ya mapenzi, walienda pale kwa sababu ya pesa. Na hapo ndio shetani ana take advantage yao na maisha yao yanaketishwa hivyo kighafla. Hivyo kuna wewe unayonisikiliza mahali ambapo uko, labda ume lose focus katika maisha yako, umeenda the wrong way. Ulianza vizuri, lakini umeenda the wrong way na unashindwa sasa itakuwaje? Mungu alikupatia destiny connector na wewe ukafuata mashauri ya watu, na sasa unaishi maisha ambayo sio yako. Na Mungu anasema kwamba Mungu pia kuna, there is a God of second chance. There is a God of second chance. Ni vizuri umrudie Mungu. Ni vizuri pia utafute mtumishi wa Mungu akusaidie kwa ushauri, na kama ulikuwa umepotea, unaporudi katika njia kuu, ninaamini kwamba Mungu anaye njia mbadala.
Yawezekana labda Trevor alimove on, labda akaoa mke. So nani akishajirudia tu kwamba ajirudie vizuri, Mungu pia anaweza kumpatia destiny connector mwingine, kwa sababu ni dada ambaye anaonekana kwamba alikuwa na future, ni dada ambaye alikuwa na nyota kubwa ya maisha. So mashauri ya watu, mashauri ya watu, wachana na mashauri ya watu tafadhali, wachana na mashauri ya watu. Jambo la kwanza, focus kwa destiny yako. Kuna mashauri mazuri na mabaya, lakini nyingi ya mashauri inatoka kwa wale ambao inaitwa destiny killers. So wewe unayenisikiliza, labda destiny yako haijaenda vizuri vile ambavyo Mungu alitaka, ulifika kwa njia na hujui destiny ilipotea namna gani. Ni vizuri kupata ushauri wa kiroho kutoka kwa watumishi wa Mungu, na najua utasaidika. Najua kwamba kuna maswali eh?
Kuna content creators tumeona kwenye mitandao ya kijamii wengi wakijitokeza wakisema kwamba Eve alikuwa anaonyesha madharau, alikuwa anaona ni kwamba amefika. Sijui labda unahisi kwamba hiyo pia imechangia kushuka kwa brand yake.
Hiyo imechangia pakubwa sana Kwa sababu sasa yeye vile nilivyosema kwamba yeye wakati aliposhikwa mkono na Trevor alifika mahali hata Trevor mwenyewe akakosa kumheshimu. Ikafika mahali mpaka Trevor hakuwa anaona Trevor kama ni kitu cha maana. Kiburi kilimuingia tele, kiburi kilimuingia tele, hata unafikiri ungempigia simu hangechukua. Ikafika mahali mpaka interview zake akaanza kulipisha watu kufanya interview. So una imagine kwamba mtu ako na shida, wewe badala ya kwamba utumie ile nafasi wewe kujiinua, wewe unataka pia kumkandamiza. Ati ya kwamba akuja akulipe ndio kwamba uweze kumsaidia. So hii inaitwa kiburi. Na kiburi kinapoingia ndani ya mtu, basi hapo ndio kuanguka kunatokezea. So kiburi kilimuingia kwa njia kubwa sana, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa mwanguko wake. Yes.
Kuna kipindi fulani alikuwa katika mahojiano ya NTV, watu wengi wakamsikiza akisema kwamba yeye hawezi sota. Kwa hivyo watu wamekuwa wanauliza ikakuwaje tena akasota. Sijui ni shetani amejaribu kumwandama ama kulingana na maneno ambayo alisema ama ni vipi?
Kuna kitu nitasema hivi. Mungu akikuinua hawezi rudi chini. Lakini mwanadamu akikuinua, the same same mwanadamu atakushusha chini. Yeye alifurahi sana kuinuliwa na mwanadamu. Akajua kama mwanadamu, hakujua kama mwanadamu anafikanga mwisho na anachoka. So the same same mwanadamu aliyemuinua alichoka na alimweka chini. So kitu kimoja, mtu aliyeinuliwa na Mungu huwa ana kiburi. Mtu aliyeinuliwa na Mungu huwa anaweka Mungu chini na yeye anakaa chini, anakuwa chini ya Mungu, inaitwa kunyenyekea. Na unakuta watu wengi sana ambao wameinuliwa na Mungu, baraka za Mungu huleta kunyenyekea ndani ya mtu, lakini baraka za mwanadamu hulete majuto ndani ya watu. So baraka zake nyingi zilikuwa za wanadamu, kwa sababu walipenda sifa sana, na hizo sifa zilikuja na sifa zikaenda. Lakini kama zilikuwa ni ile roho ya kunyenyekea inafanya Mungu anakuinua juu, unainuka, na Mungu akikuinua utakaa juu. Wanadamu wakikuinua watakushusha chini. So if nafikiria kwamba kile alichopanda hicho ndicho alichovuna. Yes.
Kwa hivyo labda unaweza mwambiaje Trevor? Trevor sasa hivi yuko na mpenzi wake na anapopatana na habari kama hii anafaa kuihandle aje?
Sasa Trevor, kitu kimoja, wakati alikuwa peke yake alikuwa anatoa ushauri wake peke yake, lakini sasa saizi yuko na mpenzi, awe ni mke ama nini, ako na mtu katika maisha yake, na kama ako na mtu maisha yake, lazima apate ushauri, washauriane na yule mtu kama atakubali nani asaidiwe ama asisaidiwe.
Asaidiwe kivipi?
Kama yule aliye na Trevor saizi, kama anaweza kubali Trevor amsaidie tena ni sawa. Kwa sababu sasa mimi najua kitu kimoja, wakati umeoa mamlaka si yako tena. Wewe mumekuwa kitu kimoja pamoja na mke wako. So ushauri lazima sasa mkae chini mfikirie, sema sasa mama huyu alikuwa girlfriend yangu na sasa anataka tumsaidie, tutamsaidiaje? Na inakuwa ni ngumu kwa sababu wewe unasikia kwamba huyu ndiye aliyekuwa huyu ndiye alikuwa anakalia kiti kama hujakuja.
Na sasa wewe ndio umekalia kiti na bado anahitaji msaada. Sasa anasema kwamba anahitaji sasa msaada kutoka kwa wapi? Kwa kwenu. Inakuwa ni ngumu, inakuwa ngumu sana.
Mm.
So kile ambacho mimi nitashauri nani, Trevor asiache mke wake, asiache anayempenda.
Mm.
Kile nitamshauri hivi, kama kuna njia ya kumsaidia basi wakae chini na ule mpenzi wake ama ni mke wake, wajue venye watamsaidia, ama labda watammarketia brand sawa.
Mm. Mm.
Lakini itakuwa ni ushauri baadhi yake na mpenzi wake ama mke wake.
Mm. Ujumbe wako kwa Eve Mungai ni upi?
Ujumbe wangu kwa hivyo Mungai ni ya kwamba kuna Mungu wa second chance. Na huyo Mungu wa second chance unapomrudia na uweke kiburi chako chini, weka majivuno chini. Weka ngazi yenye ulikuwa umepanda, weka chini. Unajua kuna wakati ambapo sasa wewe ngazi inafaa kupanda, lakini inafika mahali nataka wewe uinue watu wa kuinulia ngazi. Wewe upande ngazi, upande watu kwanza ndio ufikie kwenye ngazi.
Mm.
So weka kiburi yako chini. Kwa sababu najua anakula ujeuri wako kwa sasa. Hata kama anakula ujeuri wako kwa sasa, kuna God of second chance, anaweza weka ujeuri chini.
Mm.
Ambie Mungu sasa, nimekuja kwako nisamehe.
Mm.
Nimeweka kiburi changu chini. Nimeweka majivuno yangu chini. Mungu nisaidie. Na Mungu wa second chance, Mungu atamsikia, na Mungu atamuinua tena. Huo ndio ushauri wangu kwa Trevor.
Mm. Labda tunapomalizia, kuna wanaume wengi sana wamekuwa na ghadhabu kubwa sana, yani wamekuwa na hasira kwa hii story. Wanasema wasichana wetu tunapowapenda, wanapoingia kwa limelight they just change all of a sudden. Maybe what is your message kwa wanadada ambao wanafanya vitu kama hizo, ikuwe kama funzo kwa wasichana wengine?
Kuna ushauri mimi nitazungumza saa hizi na nitazungumza kwamba kitu kinaitwa mke. Mke si mume, mke. Mke inasemekana kwamba ni chombo dhaifu. Wanalaumiwa, lakini mimi nasema ni vyombo dhaifu. Chombo dhaifu ni dhaifu. Obvious, mke wakati hana kitu huwa ni mke wa kunyenyekea sana. Kama hana chochote ni mtu wa kunyenyekea sana. Lakini wacha abarikiwe. Akishabarikiwa ujue usipende, lazima pembe itamea.
Mm.
So kuna kitu ambacho mimi nashauri wa ndugu sana sana, ombeni Mungu awapatie wanawake wenye busara. Waambie mwanamke ambaye hatabarikiwa akusahau, ama kama sivyo, omba Mungu akubariki zaidi ya mwanamke wako. Omba Mungu akubariki zaidi ya mke wako, kwa sababu mke pia akibarikiwa sana zaidi yako, lazima sasa utii, useme yes sir, yes madam.
Mm.
Lakini kuna wale tu ambao Mungu amewateua kuwa naitwanga wife materials, ambaye pia hata akipata ndugu hapo chini atamuinua.
Mm.
So nitasema kwamba mke mzuri, mimi kumalizia nitasema kwamba wanawake msiniingilie kama nimewaingilia.
Mm.
Nitasema kwamba mke mzuri kutoka kwa Mungu. Hivyo ndio nitamalizia.
Mm.
Mke mzuri kutoka kwa Mungu.
Mm.
Huyo ndio ushauri wangu kwa wanaume. Mke mzuri kutoka kwa Mungu.
Mm.
Hakuna mke malaika, lakini mke mzuri kutoka wapi? Kwa Mungu. Ombeni Mungu awape mke mzuri.
Mm. Mm.
Yeah.
Right, hayo ni maneno yake Askofu Israel. Mke mwema anatoka kwa Mungu. Sasa mimi naomba nikafunge langu jamvi, lakini kabla nifunge tu, labda mtu akitaka kupata na kupata wapi?
Mtu akitaka kunipata mimi, kama kuna jambo linakusumbua katika maisha yako, kwa sababu nimeona Mungu akitendea watu mambo makubwa. Kuna watu ambao wamenipigia wakiwa Germany, tumeomba nao Mungu ametenda, wengine wakiwa Russia, wengine wakiwa China, wengine wakiwa Australia, France, sehemu nyingi, hata Britain, Canada. Kuna watu ambao tumeomba nao na wana ushuhuda Mungu ametenda. Nasemaga mimi si mimi natenda, ni Mungu anatenda. Kwa hivyo nipigie tu kama una imani, tuombe pamoja. Mimi naambia mtu nipigie kama una imani. Imani yako pia inaweza fungua milango. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki sana na amani ya Bwana iwe juu yenu. Na hapa kumalizia tu, labda kuna wale mama ambao labda kwako Mungu amekubariki na nguo nyingi, amekubariki na viatu vingi. Ninahubiri kwa slums, kwa slums mahali ambapo ni watu kwamba hawana mavazi, hawana chakula, hawana nini. Kwa hivyo kama una nguo nyingi, una viatu, unaweza weka kwenye gunia lako, pigie simu niambie, uniambie venye hizo vitu zitatupange venye zitafika, zifikia watu wenye kwenye slum. Kuna wengine pia ambao hata kula ni neema, pengine unaweza kuwanunulia hata bando moja ya unga, watashukuru. Mungu awabariki sana. Nirudia tena nambari yangu ya simu 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Asante sana Askofu kwa muda wako. Bila shaka mtazamaji wetu, hii ni Jalang'o TV stesheni nambari 1 kwenye mitandao ya kijamii. Mimi niite Edimax.